Somo linasema kukata tamaa hakuondoi matatizo yaliyoko mbele yako. Kukata tamaa hakuondoi matatizo yaliyoko mbele yako, ama kukata tamaa hakuondoi changamoto iliyoko mbele yako. Nami nitakwenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nimpatie haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu wao? Moja kati ya silaha ambazo shetani anazitumia ni silaha ya kuhakikisha mwana wa Mungu, mteule wa Mungu, anakata tamaa kwenye maisha yake. Yako matukio ambayo unayapitia, inawezekana unayapitia matukio haya, kama mtu usipokuwa na Mungu, yatatengeneza mazingira ya kuchoka, mazingira ya kukata tamaa, mazingira ya kurudi nyuma, na mwisho wa siku mtu kuharibikiwa ama kushindwa kufika kwenye lile lengo ambalo Mungu alikusudia la wewe kuwepo duniani. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo yako mazingira ya kazi, mtu anaweza yuko kazini, lakini anakutana na mambo ambayo yanamfanya akate tamaa. Inawezekana amejiajiri mwenyewe, anakutana na vitu ambavyo vinamfanya akate tamaa. Inawezekana alisema nikiingia kwenye ndoa nitapata ahueni, maisha yangu yataenda. Lakini alipoingia akakutana na vitu ambavyo aidha anajuta kuingia, anatamani kutoka, lakini pia huyu mtu yale anayokutana nayo yakamfanya ama yanamfanya aweze kukata tamaa. Iwe ni mashuleni, vyuoni, mazingira mbalimbali, adui anatembea na kuhakikisha mwanadamu anamkatisha tamaa. Hii ni silaha hatari ambayo adui anaitumia, na wako watu wengi leo wanatembea barabarani, wamevaa nguo, namuona ni mwanadamu lakini ni aliyekata tamaa. Na wako watu leo hii napozungumza na wewe mahali hapa, napokufundisha muda huu, wako watu wengine sasa hivi wanaimbiwa mapambio, wanaambiwa mapambio parapanda, watu wanaaga mili ya marehemu, maelfu ya watu duniani, lakini chanzo cha watu hao waliokufa wameyakatisha maisha yao. Kwa nini? Walikutana na vitu ambavyo vimewafanya wakate tamaa, na kwa sababu walikuwa hawana Yesu ndani, na kwa sababu hawakuamua kumkimbilia Kristo, kwa sababu tumaini alikuwepo ndani yao, uamuzi waliofanya ni ile ile silaha ambayo adui aliachilia ndani yao. Kwa hiyo wakafupisha maisha yao hata kabla ya muda wa wao kuweza kuondoka duniani. Kwa leo Mungu anapoachilia somo hili, ninaamini kabisa ulioko hapa, ninaamini kabisa mtu yoyote duniani kokote ulipo, inawezekana unapitia kwenye kipindi hiki.
Ni kweli kabisa, lakini unapita kwenye kipindi hiki, swali la msingi la kujiuliza, ukiwa unapita kwenye kipindi cha kukata tamaa, kwenye hali yoyote, nani yuko upande wako? Je, ni Mungu ama ni shetani? Haleluya! Lakini leo ninaamini Mungu amekusudia akutoe pale ulipo kwenye ile changamoto uweze kushinda na umuone Bwana ambaye atakwenda kushindia na kukuondoa kwenye hali ya kukata tamaa na kuweza kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya! Wako wajane waliojikatia tamaa wakati wanaishi na waume zao, maisha yalienda sawa, waliona pendo la mme, waliona pendo la ndugu, pengine ndugu wa mume wake, waliona marafiki wakija, lakini baada ya kuondokewa na mwenzi wao naye kubaki kama mjane, marafiki waone wale ambao walikula meza moja pamoja na familia yao. Inawezekana leo wanakupita na magari yao, hata watoto wako hawako tayari kuwasaidia, lakini walisaidiwa ukiona na mume wako wakati yuko hai, lakini leo uko peke yako unalia, umekata tamaa. Mimi nikwambia kwamba yuko mwanaume Yesu, yeye anasema ni baba wa yatima, anasema ni mume wa wajane. Nami leo amenipa habari hizi nizilete kwako, ya kwa kweli umekata tamaa, lakini yeye yupo mahali hapo kukutoa pale ambapo umekatia tamaa, akupeleke kwenye hatua nyingine, akupeleke kwenye level nyingine, akupeleke mtukufu mwingine, akupe mwanga na giza liondoke. Leo mahali hapa kuna watu giza linaondoka, nuru inaingia, na ile kukata tamaa kuna kwenda kutoweka. Sema amen. Hali uliyoipitia wewe sio wa kwanza kuipitia. Tukiyasoma maandiko, wako watu wengi sana waliopitia hali kama ya kwako, hali kama ya kwako, lakini walishinda kwa sababu waliamini katika Mungu, lakini walishinda kwa sababu walikataa roho inayoingia ndani ya mtu kumfanya kukata tamaa. Maandiko ambayo tumeyasoma hapa, tunaona watu wawili hapa. Biblia inatuambia alikuwepo kazi zalimu, ambaye huyu kwa Kiswahili cha kisasa tunasema kwamba alikuwa ni hakimu. Huyu ni mtu aliyeajiriwa manake kwenye serikali ya kipindi hicho cha Warumi, ambaye alikuwa na mamlaka kwa ajili ya kuweza kutetea haki za watu walio wanyonge, walioonewa na kuweza kuwapa haki zao. Lakini pia kulikuwepo na mwanamke mwingine, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mjane. Manake kama alikuwa ni mjane, alikuwa ni mtu ambaye manake amefiwa na mume wake. Lakini tunaona hapa alikuwa anakwenda kwa huyu hakimu. Kwa nini anaenda kwa hakimu? Mtu anapokwenda kwa hakimu, manake liko jambo linalomfanya aende. Huyu mwanamke inawezekana alidhulumiwa, kama ambavyo tunaelewa leo kwenye jamii nyingi ambazo tunaishi. Hizi kesi sio hapa, hata Ulaya, Afrika zipo. Inapotokea mtu mmoja anaondoka, hasa baba wa familia, wanaoachwa huwa wanapita kwenye wakati mgumu. Inawezekana ndugu kudhulumu haki ya hao ambao wameachwa. Huyu mwanamke inaonyesha kabisa alikuwa amedhulumiwa. Sasa ili apate haki yake, haki ya mume wake, haki ya kwake aliyechuma na mume wake, haki ya watoto wake, aliamua kwenda kuitafuta haki kwenye mizani ya haki. Ndio maana hata leo kwenye nchi yetu mahakama zipo ili kwa ajili ya kuweza kupima haki ya mtu, ili aliye na haki aweze kumpatia. Lakini hata leo tunaona ziko rushwa, ambaye ni mwenye haki, haki yake inapindishwa, anapewa mtu asiyestahili. Ni watu wangapi leo wanaolia kwenye nchi ya Tanzania, East Africa, Afrika, kivukoni, dunia nzima? Kwa nini? Haki ilikuwa ni ya kwake, lakini imepindishwa. Mwanamke huyu akaenda kwa huyu hakimu ili apate msaada, lakini Biblia inasema kwamba mwanamke huyu kila alipokwenda huyu hakimu hakuweza kumsikiliza. Huyu hakimu aliweza kumzungusha, hakutaka kumpa haki. Nini kilichofichika nyuma ya hakimu huyu? Kwa nini yeye sio ndugu aliyefiwa? Mwanamke huyu anatafuta haki, kwa nini asimpe haki yake? Nyuma ya jambo hili unaanza kuona kulikuwa kuna jambo linaloendelea. Inawezekana kuna watu waliokaa nyuma ya hakimu huyu, na ndio maana hakutaka kuweza kumpa Haki inayostahili kwa huyu mwanamke. Lakini Biblia inatueleza ya kwamba mwanamke huyu hakukata tamaa, aliendelea kwenda kila inapoitwa leo kwa yule hakimu kudai haki yake, kudai haki yake, kudai haki yake. Hakuchoka na majibu ya hakimu. Alipomwambia njoo muda fulani alikwenda, alipomwambia njoo kesho alikwenda, hata ambapo hakumwambia alikwenda. Kwa nini hakuchoka? Alijua ni haki yangu, lazima niipate. Alikataa kukata tamaa, ingawa kauli za hakimu zilimkatisha tamaa. Alisema nitakomaa mpaka atakaponipatia. Nami leo ninakuambia kwamba ni lazima tukomae. Iliyo haki yangu lazima niipate, iliyo haki yako lazima uipate. Nenda bila kuchoka, maadamu Bwana yupo atakutia nguvu. Mwanamke huyu akaenda. Kuna kitu cha kujifunza. Siku moja hakimu huyu anasema kwamba mimi si mchi Mungu, ni kweli siwatendei watu haki zao, ni kweli, lakini mwanamke huyu niliyokutana naye safari hii tangu niajirie, na mimi niongee na wewe ambao umeajiriwa, Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo ili usinyanyase watu wengine, usaidie watu wengine, lakini umekaa kwenye hicho kiti unashindwa kutenda haki, unawanyanyasa watu. Lakini leo mimi nakwambia, mara umekutana na video hii, unaangalia mafundisho haya na unatenda ambavyo si haki, nami nazungumza nikiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mtu yoyote aliyekaa kwenye kiti chochote ambacho ni kiti cha mamlaka, watu wanamtegemea, ninaamuru kama usipobadilika ndani ya siku 21 ninakuondoa kwenye kiti hicho. Haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko nje ya nchi, haijalishi uko Geita, haijalishi uko mahali popote, ninakuondoa na Bwana wa majeshi akaweke mtu yoyote ambaye atakaa kwenye kiti hicho ili atende haki. Sema haleluya! Mamlaka hayo ninayo, Mungu ameweka ndani yangu, nami natumia mamlaka hayo. Ninazungumza 20 days, manake kama hakuna mabadiliko utaondoka. Utaondoka, jiondokaje? Mimi sielewi, lakini Bwana wa majeshi aliweka neno hili. Nazungumza na wewe mama, nazungumza na wewe baba, usipobadilika utaondoka. Sema naondoke, sema naondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Hakimu huyo akasema si mchi Bwana, lakini aina ya mwanamke niliyokutana naye kiboko, aina ya mtu ambaye ameleta kesi hii ya madai ni kiboko. Sijawahi ona mwanamke anamwambia tenda haki kwa ajili ya adui yangu aliyechukua cha kwangu, maana yake nina haki. Hakimu anapindisha. Yule mama akasema, wewe hujanijua, nina kaza, ninaye Bwana, nasi nakwambia kwamba hivi iwe ufalme wa giza umeiba chochote ambacho najua ni haki yangu, raka pasaka, pokea roho hii ya kutokukata tamaa, komaa mpaka kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Komaa mpaka kieleweke. Iwe ni madhabahu za giza zitaachia na ushindi utaupata. Hakimu akasema sijawahi ona. Inawezekana alikuwa anamsimulia mpaka mke wake. Unajua, ukiwa ni mtu wa kupindisha mambo, hata mke wako atajua huruka yako. Maanake kama alipotoka kazini, kama amepaki gari, anamuuliza vipi leo kazini kwako hujapiga piga minoti huko? Aha. Maanake huyu mwanaume aliweza kumwambia mke wake kwamba kuna kesi moja imekutana na mwanamke mmoja, sijawahi ona mwanamke anadai vibaya, na nimeshakula haki ya mdeni wake ili nipindishe, lakini ninaona kwa namna anavyojishona itabidi nimpe haki yake. Raka pasaka, pokea nguvu ya kuwa kihelehele kudai haki yako mpaka aliyeshika haki yako aiachie kwa kuona ya kwamba unamsumbua. Hakimu akasema kwamba no, nimepata mtu ambaye sijawahi kutana naye, huyu mwanamke anasumbua sana, nimechoka, ni lazima nimpe haki yake. Na leo nakwambia kwamba shetani mahali popote alipo, mahali popote na madhabahu zake, alichoshika chochote cha kwako, huyu hakimu tunamfanyisha kama shetani aliyekuwa ameshika haki ya mtu, aliyekuwa shika haki ya mjane. Niliona mahali hapo watu walioshikwa haki zao. Leo Mungu anakupa neema ya kutokuchoka. Utawaendea wale ambao wameshika haki yako, utamwendea shetani usiku na mchana, utakwenda kumbomoa, ataachia Kwa baba yako, aliyeshika kwa mama yako, utayapokea. Naona malango yanafunguka ya biashara, ya kuolewa, utadai iliyo haki yako na lazima waachie. Sema wanaachia. Na ninaona unakwenda kuvikwa vazi la heshima katikati ya maadui zako. Mungu akubariki mwanangu. Katikati ya maadui zako unakwenda kuvikwa vazi la heshima. Huyu mama akamkaba yule hakimu, akipinda kona anaye, akizunguka anaye, akienda huku anaye, akamwambia leo mpaka kieleweke. Nami nakwambia mchana wa leo lazima kieleweke mahali hapa. Yoyote aliyeshika cha kwako lazima kirudi kwako na kiwe chako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Manake kama ni makarani walioambiwa na hakimu, tafuteni faili ya huyu mama, tafuteni nimalizane naye, nimechoka. Na ninakwambia kuzimu hapa, ninaona kabisa wanasema tumechoka kwa habari ya kanisa lile na washirika wale, sisi tumechoka, tuwaache kabisa. Naiona ndoa yako, aliyeshika faili la ndoa yako, aliyeshika faili la kazi yako, la biashara yako, la afya yako, ninaona unasema tumechoka na mtu huyu, leo lazima tumwachie. Naona mahali hapa mchana wa leo kuna watu unakwenda kuachiliwa, kuna watu unakwenda kuachiliwa, haki yako unakwenda kuipokea katika jina la Yesu. Shauti haleluya! Mwana wa Mungu, ukikata tamaa hakubadilishi mambo, hakuondoi tatizo, upate ahueni. Swala zima tunalijifunza kwa mwanamke huyu ni kukomaa na tatizo lililoko mbele yako. Aliyeshika chochote akiachie kiwe cha kwako, aliyeshika afya yako aiachie iwe ya kwako, aliyeshika uchumi wako auachie wa kwako, aliyeshika uzao wako auachie urudi kwako, aliyeshika mume wako aachie awe wa kwako, aliyeshika chochote cha kwako leo akiachie. Kwa nini? Mungu anakwenda kuiachia roho mahali hapa. Adui zako watakwenda kuchoka, adui zako watakwenda kuchoka, wataona spidi yako ni ile ile, hautochoka, utapiga hatua, utakimbizana nao hao. Rakapapapapa. Leo tunatangaza siku 40 za mwizi aliyeiba chochote cha kwako kimefika, lazima apigwe, aachie chako